Vincent Lagat na Viola Chepngeno ndio mabingwa wa makala ya mwaka huu ya mbio za Ghetto Run zilizoandaliwa katika chuo cha anuwai cha Kabete. Lagat aliweka muda dakika 40 ama 28 sekunde 30.41 huku Viola Chepngeno akitimka ndani ya muda dakika 32 sekunde 2 na nukta 11. Mashindano haya ambayo yanalenga kukuza talanta za riadha yalishuhudia washindi wakipokea zawadi za shilingi 50,000.
Mwaka huu tumekuwa na maandalizi mazuri na watu wamejitokeza kwa wingi. Imekuwa very successful na hatuwezi linganisha na last year. Last year pia tulikuwa nayo in second edition, lakini hii imekuwa more successful kuliko ya last year, na pia wadhamini tunawashukuru pia wali come on board, tumeshirikiana na wao, so imekuwa ni mbio mzuri.
Shirika la riadha nchini Kenya linawaona, manake hilo ndio wanapanga kila kitu, nao ndio wenye kuwapanga. Sisi ni kuwawekea platform, nao ni kuchukua.
Hasa wale watu tulikuwa tunataka kufikia ni wale vijana ambaye wanatumia mihadarati katika hapa vijijini.
For Safaricom Foundation, for M-Pesa Foundation, we have three main pillars. So we have health, we have economic empowerment, and we have the education pillar. So for us, it's especially significant that we are here in Kabete because TVET for us is very important, basically being able to empower the youth. So being here today, engaging with the youth, helping the youth to see a brighter future, engaging with them, running with them, it has been amazing.
Naam, na klabu ya Gor Mahia na ile wanawake Kenya Police Bullets walitawala.